Sawa kabisa. Kabla hatujaenda katika ile neno la mwisho Mputa, ulikuwa unafanya vitu ambavyo alikuwa anafanya Pele. Mchezaji gani ambaye alikuwa anakusumbua sana unapokutana naye kwenye mechi?
Sitaki kusema uongo, lakini hakuna mtu alikuwa akinipa tabu. Mchezaji mmoja yuko Morogoro anaitwa Shabani, Juma Shabani.
Juma Shabani.
Juma Shabani ni mchezaji wa Young African.
Ndio.
Alikuwa yeye beki. Yule bwana ukimtizama utamwona mtu mdogo tu, lakini vitu vyake kwenye kucheza usipovumilia utapata shida. Jamake alikuwa anacheza wakati ule sliding hizi anakata, yeye akati miguuni anakuja mpaka juu anaweza kukukata.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akinipa tabu huyo, na mwingine marehemu Boy Weekends.
Ndio.
Huyu naye mchezaji wa Young African. Ndio watu ambao walikuwa wakinipa tabu, lakini wachezaji wengine ni kwa hakuna mwingine anaweza kunipa tabu.
Wakati unavaa viatu unaitumikia klabu ya Simba, mechi gani ambayo unasema hii ilikuwa ni mechi kubwa sana na naweza kuikumbuka muda wote?
Mechi ambayo siwezi kuisahau ni tulipowafunga Yanga goli 6. Mimi mwenyewe nimefunga goli 3 katika 6, goli la kwanza, goli la 3 na goli la 6. Na mechi ile kwa kweli kitu tulichokifanya, unajua wakati ule tuko kambini Kibaha, tuko kwenye ligi, tulikwenda kucheza mechi moja Yanga Simba wanacheza, na ilikuwa baada ya mechi hiyo tunacheza Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Sasa tulipokwenda uwanjani Yanga walishinda hiyo mechi vizuri sana, lakini sikumbuki timu gani.
Ndio.
Walifunga goli zaidi ya 5, 4 au 5. Sasa wale washabiki wao wakati tunatoka wakawa wanatuzomea, wanasema kilichowapata hawa tutakipata siku ya Jumamosi.
Ndio.
Sasa wale waliwafunga goli 5 nakumbuka. Sasa lakini sikumbuki timu gani. Basi tulipotoka pale kiwanjani wakawa wanatuzomea, wanatupia maganda machungwa kwenye gari. Sasa tukaondoka kwenda Kibaha, lakini tuliamua kuanza mazoezi usiku.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatano, mazoezi usiku kwa sababu mechi tuna Simba na Yanga tunacheza Jumamosi. Basi kwenda kiwanjani, kazi tulifanya, mazoezi tulifanya, kila mmoja alikuwa na hali ya kutaka kuonyesha kwamba sisi tuko juu kuliko Yanga.
Ndio.
Tukapata goli 6
Ndio mechi ambayo unaikumbuka sana.
kabisa.
Nikukumbushe mtazamaji wa Simba Sports Club Fans TV, ilikuwa ni Julai 19, 1977. Mwanaume wa kwanza kupiga magoli matatu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ndio huyu hapa mzee wetu King Kibadeni Mputa. Watu walimpachika jina la mfalme kutokana na vitu ambavyo alikuwa anafanya toka mwaka huo 1977 hadi leo tunavyozungumza mwaka huu hakuna mtu ambaye amevunja rekodi hiyo. Tunaendelea na story hii. Ni Simba Sports Club Fans TV. Endelea kusikiliza nondo na madini kutoka kwa mfalme wa soka hapa nchini Tanzania. Tukumbushe mchezo wa mwaka 1974, mchezo wa nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambao mlikwenda kucheza kule Misri.
Ile mechi tulicheza Misri, lakini tulikwenda kuchezea Mehala El Kubra.
Ndio. Al-Kubra.
Ya sasa unajua kitu cha kwanza walichotufanyia ile mechi waliipeleka mbali kidogo.
Ndio.
Na sisi tulikuwa Cairo mjini. Walisema ni mwendo wa dakika kama dakika saa 50 au 60 mtakuwa mtafika.
Risala.
Sasa sisi tulipotoka ile safari imechukua masaa karibu 6 mpaka kufika tunapokwenda kucheza. Sasa ina maana hata chakula tulilia njiani na tukafika moja kwa moja kiwanjani kwenye mechi.
Ndio.
Na pale kwenye ule uwanja ulikuwa ni uwanja wa kampuni yao ya ushonaji nafikiri ya nguo.
Ndio.
Kwa hiyo tulichezea ndani ya kiwanda cha nguo kama vile uchezea urafiki ndani pale. Sasa kwanza tulichoka kwa ajili ya safari, alafu ilikuwa ni mechi kwa kuwa ya kwanza tuliocheza nafikiri tulitoka sare, ama sivyo walitufunga goli 1.
Ndio. Hapana, ilikuwa ni sare.
Tulitoka sare. Basi tulipopiga kelele na kulalamika wakasema hakuna njia nyingine, lazima twende. Basi tukaenda mpaka tumefika Mehala, kwenda time kidogo tukapumzika, tukapata chakula, tukaingia kiwanjani. Ile mechi tulitoka sare, na sare yenyewe kwamba ilikuwa vurugu, watu wanaingia mpaka kwenye uwanja, kwenye nyuma ya goli, wanazomea, wanashangilia mambo. Sasa mechi ile alifanywa fujo naye kidogo, kwa sababu alikuwa na gloves amezivaa na seti nyingine aliiweka golini.
Ndio.
Sasa wakati tunacheza shabiki mmoja akatoka akatoa zile gloves za mambo sasa pale kwenye goli, alafu akawa anakimbia.
Kwenye goli.
Sasa mambo sasa hakumwaga mtu, lakini alipomwona mtu kachukua gloves zake anakimbia, akatoka kiwanjani akawa anamfukuza yule mtu. Na yule mtu alikimbia kwenye watu wengi akarusha ile gloves. Basi mambo sasa akarudi goli. Refa alipomwona akamkanya, akampa na kadi ya njano kwa sababu ya kutoka uwanjani bila taarifa ya mwamuzi.
Red card. Njano. Ndio.
Kwa hiyo tulipocheza mpaka mwisho hatukufungana, ikawa penalty 5-5. Basi katika penalty 5-5 sisi tukapoteza 3, wenzetu wakapata za kwao zote zile.
Ndio.
Kwa hiyo pale ikabidi tutolewe kwenye robo finali.
Sawa kabisa. Mechi ambayo mlifika ama michuano gani ambayo mlifika hatua kubwa ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa ni nafasi gani?
Ilikuwa kombe la CAF ndio ambayo tulifika finali, tulitolewa na Stella Abidjan.
Ndio.
Na wakati huo sasa sichezi, wakati huo nishakuwa na mwalimu sasa nafundisha. Na tulifungwa hapa nyumbani. Tulikwenda kucheza kule kwao tukatoka sare kuja hapa.
Ndio.
Mimi nafikiri tulikosea wenyewe kujipanga, kwa sababu ilikuwa watu walishakuwa na uhakika muda mkule tumetoka sare huku tunachukua kikombe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda kuna mambo mengine watu waliyapunguza punguza mazoezi na nini. Alafu hata kambi yetu tuliweka Zanzibar, ilikuwa tunatoka hapa tunaenda Zanzibar tunarudi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mechi ile tulirudi mapema kabla ya ile mechi kwa ajili kujiandaa na sherehe za mechi. Sasa matokeo yake tukaja tukapoteza. Kwa hiyo pia iliniuma sana wakati huo nikiwa nafundisha, tulitolewa kwenye finali ya kombe la CAF.
Ndio. Sawa kabisa. Katika enzi zenu timu gani ambazo ukiacha Simba na Yanga zilikuwa ni za moto? Sasa hivi tunaona kuna Azam, kuna kina Namungo, kina Geita Gold wanakuja. Timu gani ambazo zilikuwa ni za moto kipindi chenu?
Kulikuwa na timu Cosmopolitan, kulikuwa na timu Boys, walikuwa na timu pia nzuri. Alafu kulikuwa na Red Star. Red Star ilikuwa inawasumbua Simba, Yanga.
Ndio.
Alafu kulikuwa na timu inaitwa Canada Dry, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo zipo timu za hapa mjini Dar es Salaam. Ukitoka nje ukienda huku Tanga utakuta Coast na African Sports.
Ndio.
Alafu ukienda Arusha kulikuwa na timu moja Arusha Boys, nafikiria timu ya nini ile ya kiwanda cha bia.
Ndio.
Zikuwepo timu zinasumbua sumbua ukiondoa hao Simba na Yanga.
Kwa sasa tunaona mchezaji anaposajiliwa mfano na Yanga, anapoonyesha uwezo mkubwa basi Simba anakuwa anamtamani. Ama mchezaji anaosajiliwa na Simba anapoonyesha uwezo mkubwa anakuwa Yanga wanamtamani. Wakati unacheza Simba, wakati unaonyesha uwezo mkubwa, hakuna jambo lolote ambalo litokea Yanga kutaka?
Ya ilikuwepo, hayo yalitokea, ilikuwepo. Na hata Simba wenyewe waliposikia, unajua wakati ule ilikuwa mapenzi makubwa sana, watu wanatembeleana nyumbani, wanakuja na sisi wenyewe kuna kipindi mnakwenda klabu pale, mnakaa juu Summit pale, kuna vinywaji mnakunywa na tulikuwa tunafanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna habari zilitokea za mimi labda kujiunga na Young African, lakini yale yalikuwa ni mazungumzo, na mazungumzo hayo yalikwenda, wale mtu alikwenda kumwona marehemu baba kwamba anataka kunipeleka Yanga na wanaweza kanilipa vizuri tu.
Ndio. Ndio.
Sasa baba alipopata zile habari zilimpa tabu kama siku mbili tatu, kwa sababu aliambiwa kuna pesa atapata.
Ndio.
Sasa na babangu alikuwa ni mtu wa kawaida, mfanye biashara, tena biashara alikuwa na magazeti, alikuwa na duka lake.
Ndio.
Sasa alipoambiwa kuna pesa unaweza kupata hata milioni 30 au 20, kwa miaka ile ilikuwa pesa nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ilimpa tabu kidogo, akaniambia bana, kuna watu wamekuja, ni mtu nimeonana naye ameniambia anakuhitaji. Sasa mimi sijapata maamuzi nifanyeje, lakini kumbe marehemu baba akaenda akamuuza rafiki yake mmoja, naye marehemu Ali Bob. Yule alipomwambia akamwambia, bwana, kama unamhitaji mwanao mwambie asitoke kuingia Yanga, anaweza akadhurika manake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiusalama mwache aendelee na timu yake ya Simba, ila tu mwambie labda Simba wamsaidie kile ambacho unaona ungepata kwa mtu mwingine, nao wamsaidie ili mradi naye atengeneze maisha yake vizuri.
Na Simba. Sawa kabisa. Wakati upo coach, kuna mengi ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya club. Pengine utuambie intensity, energy, pace ya wachezaji ilikuwa ikoje ukilinganisha na maisha ya sasa? Soka ambalo ulikuwa unalifundisha miaka ile ya 90 na hivi sasa, tofauti iko wapi?
Unajua sasa hivi wachezaji wengi vilabu vyetu vinataka wachezaji. Unajua zamani tulikuwa tukicheza Watu mpira kwa ajili ya kujulikana, ujulikane umahiri wako.
Ndio.
Kwa mfano bendi za mziki zilikuwa Nuta Jazz, sijui bendi wana watu wao wanataka kuonekana.
Mm. Ndio.
Sasa kwenye soka leo unataka watu wakutambue. Hakuna kitu kizuri ni kujenga urafiki na watu.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa watu wanakupenda, mimi nilikuwa nikicheza mpira, nikishika mpira pale uwanjani watu wanasimama wanaita King, nikitoa pasi wanakaa.
Mm. Ndio.
Na mimi nilikuwa nasema nafanya mazoezi kwa nguvu niwape mazoezi nao.
Mm.
Nikipata mpira watu uwanja unasimama watu wote King, nikitoa pasi wanakaa chini. Kwa hiyo nilikuwa nafanya makusudi, lakini kumbe nawapendezesha watu wanapenda.
Ndio.
Sasa ilikuwa kwanza tuna hilo la kwanza, unacheza ili mradi watu wakutambue, si pesa kama ajira kama wenzetu sasa hivi.
Ndio.
Zamani ilikuwa mnaweza mkakaa baada ya wiki au miezi kama kuna hela, lakini ilikuwa gate collection ikipatikana inaendesha mambo ya klabu, wala hatukuwa tunagaiwa au kulipwa mishahara, ilikuwa hatupati.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba zaidi ya hilo lingine ambalo mtu ulikuwa unataka kufanya, basi kupata heshima, watu wa kuheshimu, ilikuwa unaurahisisha mambo.
Mm. Ndio.
Mimi naweza kwenda mahali mtu ala nikibale nimpita bwana, ananipisha.
Mm. Ndio.
Naweza kwenda hospitali daktari akiona King yupo kapita bwana. Kwa hiyo tulipata sana. Sasa tofauti na sasa hivi mpira umerudi kwenye biashara.
Mm. Ndio.
Watu wana timu wanaziendesha kibiashara, wafanye vizuri, wapate sifa.
Mm.
Kwa mfano nitatoa mfano mdogo tu.
Mm.
Mo huyu wa Simba, Mo wa Simba alikuwa na timu Singida United, lakini alikuja akaiacha.
Ndio. Ndio.
Kwa nini kaiacha?
Mm.
Haina watu. Yeye anahitaji watu na amfanye biashara. Kwa hiyo biashara zake zinakwenda kufuatana na Simba inavyofanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mpira uko kwenye hali hiyo, lakini zamani ilikuwa tunacheza ili mradi mtu kupata heshima, tunacheza mtu akutambue, tunacheza watu wakurahisishie kazi zako.
Ndio. Mm.
No.